Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Neno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu. Kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema manarudi utoto, moyo unaniwaka moto. Jinsi ulivyoniendo siku wa ulali, vio maoma baridi kali, ukanilinda kama mboni yangu. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mafogi bado, hata nichenge nyumba mithili ya Ikulu, kufikia upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru mama, pesa na mafogi bado, hata nijenge nyumba mithili mama. Tunaimba wote, upo tayari udhalilike, huruma yako mama yangu, ukanyage miba minipite, huruma yako mama yangu, ushinde na njaa nishibe, huruma yako mama yangu, ukanyage miba minipite, huruma yako mama yangu. I sing for you mama.
Sawa, tupo na Mama Kayumba na kijana wake hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Leo ni siku ya wanawake duniani, siku ya mama duniani. Hongera sana kwa siku hii.
Asante.
Kayumba, inakuwaje mzee?
Bwana poa zee, kama kawa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Naona ni furaha, leo ni siku ya mama duniani na uko na bi mkubwa hapa, lakini tukiacha yote hayo, Boomplay umekuja kumpa zawadi mama.
Kabisa na nipo naye.
Nataka kwanza tuzungumze katika hili.
Yes.
Kwako umeichukuliaje hii mama kupewa zawadi na Boomplay?
Kwanza niseme ni muunganiko mzuri na mimi na watu ambao ninafanya nao kazi. Mahusiano pia mazuri, tuna mahusiano mazuri na vitu kama hivyo, lakini pia niwashukuru sana kwa sababu hii ni jambo kubwa, mimi sikulitegemea kikweli. Umenipigia tu simu, bwana tupo njiani tunakuja kwako. Upo na mama, upo na mama, nikamwambia nipo na mama. So ili jambo mimi sikulitegemea, lakini niwashukuru sana, lakini pia ni mama pia nafikiri naye atawashukuru sababu yeye mwenyewe pia sasa kulitegemea, unajua, so hivyo. Yeah.
Labda mama, kwa upande wako una lipi la kuzungumza? Maana tunaona umeshika zawadi hapo ya maua mazuri kabisa eh?
Mimi nashukuru Mungu, nasema asanteni sana, Mungu awabariki na azidi kuwadumisha katika umoja huu na mshikamano.
Okay. Okay, kijana wako Kayumba ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, ana mashabiki wengi, watu wanampenda. Labda shabiki yake angependa kujua ulifahamu wakati gani Kayumba na uwezo wa kuimba, yani ana kipaji?
Yaani nilifahamu akiwa kama na miaka 12 hivi kwenda mbele. Kwa hiyo ndo kipaji chake kaanza kujionyesha hapo.
Okay. Alikuwa anapenda kuimba imba labda
Anapenda kuimba imba. Na mimi kama alikuwa kama akitoka shuleni anaimba.
shuleni au wapi?
Sasa mimi mzazi nikiwa kama nikaliweka tu ndani ya moyo, nikawa sijui kama kinachoendelea ni kitu gani, lakini mtoto alikuwa ana kipaji kutoka akiwa mdogo. Kwa hiyo na si hata wazazi wenzangu, yani mtoto unapomuona kwamba anakuwa na kipaji akiwa mdogo anaimba imba au kuna kitu fulani anakipenda, usimkatishe tamaa.
Pengine hili kuna historia labda nyumbani babu yake au baba yake wajomba alikuwa anaimbaga huko zamani.
Yaani ni kweli kwamba Kayumba kipaji amechukulia kwa mama yake na kwa babu yake, kwa sababu mimi mwenyewe mama yake ni mwimbaji.
Unaimba nyimbo za Injili. Nyimbo za nini?
Nyimbo za Injili.
Yeah, okay. Nyimbo za Injili. Ila Kayumba yeye ukutamani labda mwanao sasa aanze kuimba na nyimbo za Injili. Yeye akaangukia muziki wa kidunia.
Sasa ndio hivyo, yani ameangukia huko, lakini najua iko siku atakuja kumtumikia Mungu
Unaimba kanisani tu au pia unaingia hadi studio kurekodi?
kanisani.
Kayumba vipi, hujafikiria mama labda umweke pale kutana kina Rose Muhando kule kina nani nyimbo za Injili?
Nafikiri yeye mwenyewe hajakuwa tu tayari, lakini akiwa tayari mimi naweza nikampeleka, ila nafikiri yeye ni huwa anampenda kumuimbia Mungu, so hapendi kujionyesha kama yeye. Ndio maana hata hajawaambia kama kipaji imetoka kwake mpaka mvomuuliza. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaimba lakini hapendi sana wajue kama watu kama yeye anaimba.
Au Tamani kuimba nyimbo za Injili wewe kwa upande.
Mimi kiupande wangu sijawahi kiukweli. Kiukweli sijawahi.
Fuata nyayo za mama, mama umeiba kipaji sasa. Ibidi ulipize kidogo.
Sijawahi, japokuwa mama nakumbuka nilivyokuwa mdogo tulikuwa tunaenda kanisani kuimba. Akiimba mimi namwangalia. So mimi nilianza kupenda muziki hapo. Mama alikuwa yeye ndo kwa mwimbaji mkubwa kanisani. Walikuwa Tegeta nakumbuka. Si ndio mama? Tegeta. Kwa hiyo yani mimi nilianza kupenda baada ya kumwona mamangu anaimba. So na kumbe kile kitu mimi nilikuwa nacho, kumbe nimezaliwa nacho. So hivyo nilivyokiendeleza nimekuwa hivyo. Yeah.
Mama, sauti ya ngapi?
Sauti ya kwanza.
Kinanda.
Alipoenda kushiriki Bongo Star Search, nataka nijue alikushirikisha kwa mara ya kwanza, na kama alikushirikisha ulimwambia nini? Ulimpa baraka zote kashiriki au ilikuwaje?
Kwa kweli aliponiambia nilimuombea Mungu, na kwa kweli nilikuwa namuombea Mungu ili kwamba Mungu apate kumfungua milango pia azidi kushiriki na kile ambacho kilichoko ndani ya moyo wake Mwenyezi Mungu aweze kukibariki na kukifungua.
Mliamini kama familia pengine anaweza akaibuka mshindi kwenye michuano ile?
Kwa imani niliamini hivyo kwamba Mungu atamsaidia atakuwa mshindi.
Okay. Kwa sababu Kayumba alikuwa ni kinyozi huyu saluni kipindi hicho. Watu hawakusema kwamba anaacha shughuli yake ya kunyoa na kwenda kushiriki huko. Je, kama akikosa ushindi itakuwaje, ameacha kazi yake?
Ni kweli alipita katika mapito ya misukosuko, unajua kama wazazi wanapokuwa, huyu alikuwa na dini sana, anapenda kwenye dini ya Kiislamu. Kwa hiyo akienda chuo akirudi anakuta babake ameenda huko tena kwenye mambo ya muziki, akawa anapita kwenye mapito fulani, akawa anakatishwa tamaa, anapigwa na mzazi wake, lakini mtoto alikuwa hakati tamaa. Akipigwa, akimwona mzee kakaa pembeni kidogo, katoka, anakwenda tena hivyo hivyo studio, anaenda anajifunza funza mambo ya uimbaji. Kwa ile hali ikaendelea mpaka mzazi wake akakata tamaa, akaona ngoja amwachie tu kama ilivyo.
Kwa Kayumba hapa nimepata kitu kwamba Kayumba, mama ni Mkristo au Muislamu, right?
Yes, kabisa.
Na kwa upande wako sasa hivi upo kwenye dini ya Kiislamu.
Mimi ni Muislamu. Hata katika sheria unasema unatakiwa ufuate dini ya baba. Unapokuwa mkubwa ndio mwenyewe utachagua. Kwa hiyo bado nipo katika dini ya Uislamu, lakini kama mama ataweza kunishawishi kuingia upande wa pili inawezekana.
Kwa wasiomjua Kayumba ni kijana wa aina gani? Maana wengi tu wanamuona kwenye nyimbo zake akiwa anaimba mitandaoni, lakini pengine hatumjui vizuri. Unaweza kumzungumziaje Kayumba?
Kwa kweli huyu ni mtoto wangu, hata mimi mwenyewe katika kumlea, katika watoto nimezaa watoto watano, lakini katika watoto unajua mzazi kila mtoto unamjua jinsi alivyo tofauti. Huyu mtoto nilianza kumuona akiwa bado mdogo, alikuwa tofauti kabisa. Kwanza hekima yake, alafu usikivu na utiifu, alikuwa tofauti na wenzie. Alafu alikuwa ni mtu ambaye yani anapenda usikia, yani mtu akimwambia kitu anakuwa analichukulia jambo lile kwa makini sana, analitafakari kwa makini. Kwa ile hali ikaendelea ikaendelea, na akiwa akitamka kitu kwamba mimi nataka niwe kitu fulani, Mwenyezi Mungu atanijalia mama nitakuwa kitu fulani, na ndivyo Mungu alivyokuwa anamsaidia hivyo, anakuwa vile vile.
Na pengine ni yapi ambayo pengine tunaelewa ana jina kubwa sana mtoto wako, ni maarufu. Ni yapi pengine ambayo anafanya kama mama upendi kuona mwanao akiwa anafanya? Hebu mchane hapa sasa, umpe ukweli wake, bwana mwanangu hiki hiki mimi sipendi.
Kweli hata mimi namuasia sana mtoto wangu, namwambia kweli huyu ni kijana bado mdogo, na kama kijana mdogo anapita katika changamoto za aina mbalimbali, na hivyo anavyomuona ni msanii, wapo wengine watajiingiza katika njia za aina mbalimbali kutaka mahusiano naye. Kwa hiyo yani ni kikubwa na ninachomuomba Mungu na kumsihi naye mwenyewe kwamba awe uangalifu katika uimbaji wake, ili kwamba asimame katika zamu yake ya kazi yake na kuwa na uadilifu, ili awe mwadilifu mzuri, asidanganyike mara hili mara ile, kwa sababu ni kijana bado mdogo.
Kipi ambacho ukipendi sasa hivi kwake kutokana na ustaa wake ambao uko nao? Labda pengine anakosa muda na wewe, muda na familia, au unamwambia tu bwana uoe sasa.
Yaani kweli sikipendi kabisa, nachomuomba Mungu kabisa huyu mwanangu, yaani awe star ambaye atafute mke tu akutulia naye mmoja,
Choka mama kutambulisha wake tofauti tofauti.
Mzee unasikia hayo?
ili apate, hata kama ndio ni bado kijana mdogo ana changamoto nyingi, lakini ajitahidi kujiweka kaba ndani ya nafsi yake ili kwamba aweze kushinda, ili apate kujua kwamba hichi anachotafuta ni uchumi wa kukusaidia yeye mwenyewe na wazazi wake na watoto ambaye wanakuja.
Hebu tunongoneze kidogo mama. Shehe kutambulishwa mkwe.
Hapana, sijamuona mtu.
Labda Kayumba, umemsikia mama akasema hapo, anataka kuona uoe, utulie, muahidi mbele ya Watanzania right now. Unalifanyaje ili mama arizike? Maana ameongea kwa uchungu sana hapa eh?
Hebu muahidi mama.
Mimi kiupande wangu unajua maisha na mapito mengi unajua, lakini pia uwezo pia kukurupuka tu kwa yeye mwenyewe mama anafahamu. Kwa hiyo nafikiri muda ukifika nitampelekea mwanamke na nitamwambia sasa huyu nataka nioe. Wenyewe mmemuuliza hapa, mshaletewa mkwe, akamwambia hajawahi. Kwa hiyo mimi sijawahi kupeleka mkwe. Kwa hiyo ikifika wakati nitampelekea mkwe wake na nitaoa. Yeah. Yeah. Inshallah.
Labda tukiacha zawadi ambazo pengine mama leo amepewa, umeamua kumleta nyumbani kwako, mmekula, mmekunywa, labda kuna zawadi ambayo pengine special umeandaa kwa ajili yake siku ya leo.
Mama anapenda sana nikimuimbia, huwa ana enjoy sana. Na yeye ndo alinishawishi ninunue gita. Yeye ndo ananiambia mwanangu, kwani usijifunze pia na gita. Mimi nilikuwa sina wazo kabisa la kutumia gita. Lakini yeye ndo alikuwa ananiambia bwana mwanangu, ukijifunza na gita utakuwa msanii mzuri sana. Kwa hiyo nikatafuta gita nikajifunza na nimeweza. So huwaga akija na ananiambiaga naomba mwanangu niimbie. Ni kitu kikubwa ambacho nakipenda, ila inshallah mbele huko nafikiri na mimi kuna kitu kikubwa nitafanya kwa ajili yake. Yeah.
Nilichogundua wewe na mama yako ni kama mmekuwa marafiki sasa.
Sana sana, sana sana. Mimi mamangu ndo rafiki yangu, mamangu ndo mshauri wangu. Yaani vitu vingi. Yeah. Ndio maana nakwambia mimi ukiniuliza mama kwangu ni nani, nakwambia mimi mama kwangu ndo kila kitu. Yaani ndo kila kitu.
Mama, umetujuza kwamba Kayumba ni una watoto watano umesema hapo. Kayumba ni mtoto wangapi kwenye familia?
Nimezaa mazao matano ila waliopo ni watatu.
Kayumba ni mtoto wangapi?
Huyu ni wa kwanza wangu.
Dingi mwenyewe. Basi sawa, nashukuru kwa muda. Au kuna kingine cha nyongeza?
Labda kwenye kazi kipi kinakuja sasa nadhani maana najua una mashabiki zako na wanakufuatilia sana.
Tumetoa nyimbo ya Bomba. Nafanya vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia niliwaahidi watu tutatoa remix ya Bomba. Kwa hiyo soon nitatoa remix ya Bomba, lakini nimefanya remix na Nadia Mukami, ila kuna mtu mwingine anaongeza katika remix. Ndio maana imekuwa kuna muda kidogo wa kusubiria, haijatoka mapema. So huyo mtu akishamaliza kuingiza vocal.